Hii ni Monica namba 2. Movie inaanza pale pale ilipoishia. Huyu madam alimuomba Monica waende naye paka Canada, waende wakafanye biashara huko, huenda watafanikiwa. Monica kwa furaha alianza kulia mno, akapiga magoti akishukuru sana aisee. Lakini unafikiri ilikuwa ni kweli basi? Hey, ilikuwa ni ndoto aisee. Monica aliposhtuka sasa ndo anagundua kuwa kumbe ile ilikuwa ni ndoto aisee. Hakuamini hata kidogo. Hii sijui ni kwa sababu analala humo humo dukani. Monica alitoka paka nje kuhakikisha, je, hii bado ni ndoto kweli au ni mawenge tu? Alipotoka nje bado alijikuta ndani ya mule mule kwenye kile kibanda huko peke yake. Hata hivyo madam hakuwepo. Basi Monica alijicheka sana isee. Hii ni Monica namba 2, karibu kuitazama sasa. Fanya kusubscribe hii channel. Okay, tuanze. Huku nyumbani sasa, Bobo na mke wake Sharon wenyewe kila siku wanagombana isee. Sharon analalamika kuwa Bobo hana faida kwa sababu hakuna kazi yoyote ambayo anaifanya hapa nyumbani. Akamwambia, hivi kwani unaogopa kupambana eh? Wewe ni mwanaume mvivu sana. Kwani wewe sio mtoto wa kiume au? Unaongea nini wewe? Kwanza hapa mimi nakuona kama mkosi. Tangu uingie kwenye maisha yangu, maisha yangu yamekuwa mabaya sana isee. Hii ikamshika sana Sharon. Umesema mimi ni mkosi? Ndio, wewe ni mkosi. Kisha mchizi akasepa. Sharon akaanza kulia kwamba tumbo limeanza kumsumbua. Mchizi alivyofanya kosa la kurudi tu, Sharon akamkunja isee. Akamuuliza, Bobo, umesema mimi ni mkosi kweli? Kwani ulikuwa na kitu gani kipindi mimi na wewe tunakutana? Si ulikuwa hauna kazi yoyote? Monica si ndo alikuwa mtu ambaye anakuhudumia wewe na hii familia? Sharon akamchamba sana Bobo aisee. Mama leo akapigiwa simu na Chika. Wakasalimiana pale na nini? Mama akaanza maneno yake sasa. Unaniona mama yako hapa nyumbani? Nimebeba majukumu yote ya familia. Hakuna anayechangia kitu chochote hapa. Mama alilalamika tu aisee. Hata huyo dadako mpuzi sijai kuona akinipigia simu hata siku moja. Na tangu ameondoka Monica hajawahi kurudi nyumbani kabisa. Ameniachia familia mimi peke yangu. Kwa hiyo hajawahi kukupigia simu kabisa? Kumpigia nani? Kwani mimi ni nani kwake? Mimi ni nani kwake na kuuliza? Ameniachia matatizo ya familia mimi peke yangu. Chika, mama yako hapa sijala hata kitu kimoja eh. Nisaidie hela yoyote, sijala kabisa. Tafadhali nisaidie tu binti yangu, nitumie pesa hata kidogo. Nitakufa ujue. Chika akasema, mama, naweza kukutumia dola 100 tu. Unajua sijapata kazi mpaka sasa hivi, siwezi kuendelea kumwomba pesa Paskali. Kwa sasa yeye bado ni mgonjwa mno. Mama akauliza, kwani bado hamjampeleka kwa daktari? Chika akasema, Paskali anasumbuliwa na moyo. Kwa sasa tumeambiwa tuendelee na matibabu tu na hakuna kingine ambacho kinapaswa kufanyika zaidi. Mama alishangaa sana ise. Akamtakia tu mwanae heri, akamkumbusha amtumie hiyo dola 100 sasa. Sasa akiwa kwenye mazungumzo yale, mume wake akafika sasa, lakini usimwambie baba yako wala kaka yako, sawa eh? Mama alivyomwona mume wake pale akavungavunga tu na simu ilikuwa ishakatwa muda sana ise. Mzee akauliza, alikuwa ni Chika huyo? Ndiyo ni yeye, amesema nikusalimie tu. Ningependa kuzungumza naye pia, sijasikia sauti yake kwa muda sasa tangu aondoke. Mzee akacheka tu, lakini huwa anapenda kuongea na wewe. Na hapa wote tunaelewa ni kwa nini hii, si ndio eh? Kwa sababu Chika anaelewana sana na mama yake na Monica yeye anaelewana sana na baba yake ise. Basi mama akabidi amzuge pale na kumrusha sana mume wake ise. Huku Monica kazi iliendelea mpaka usiku na kwambia ni yeye na kazi, yeye na kibanda chake tu. Na hapa dukani amepafanya kuwa nyumbani kwake kabisa. Ndo analala, anakesha, anaamka, maisha yake yote yako hapa. Kwa sasa ameamua pambane tu na maisha yake na kukaa mbali na familia yake. Kweli bana. Baadaye mama akatoa ile pesa na kwambia dola 100 mzee. Na hii ni kama 250,000 za kibongobongo tu. Akiwa anahesabu pale mume wake sakaingia sasa, akazichimbia kwanza zile pesa mbali mno. Mzee akasema, mwili wangu una joto sana, nasikia kizunguzungu muda wote. Mama Monica, nahitaji kwenda hospitali sasa eh? Usijali, hiyo itakuwa ni typhoid tu, usiwe na wasiwasi kabisa. Ngoja nifanye nikupikia chakula sawa eh? Hii sio typhoid, nasikia maumivu ya ndani kabisa. Hii itakuwa ni hali mbaya zaidi. Mama akasema, eh bana, hebu acha kabisa kuzungumza hivyo. Yaani acha kabisa sawa eh? Hospitali hospitali, unadhani kuna pesa yoyote hapa? Mzee akasema, sijaomba pesa Mama Monica, ninakueleza wewe ninavyojisikia kama mke wangu tu. Na mimi nakwambia kama mume wangu, hiyo ni typhoid tu, hakuna kingine. Jikaze. Huyu mama ana roho ngumu sana ise. Mnakumbuka kuna pesa amezichimbia tu eh? Akainuka pale, pesa amezibana kunako mzee. Huyo akasepa. Leo Monica alikuwa na rafiki yake Kamsi, akamwambia kuwa nataka niende kusoma fashion. Lakini uko vizuri sasa hivi, naweza kuwa bora zaidi ya hapa. Ikiwa nataka kuanzisha brandi yangu, natakiwa nirudi kusoma mitindo mbalimbali zaidi. Hii itanisaidia nifahamu vitu vikubwa ise. Na kuelewa sana, uko sahihi. Unatakiwa ujifunze namna mpya za ushonaji. Asante sana. Tajifunza kila kitu ise. Utanishonea pia? Ndio, takushonea tena bure kabisa. Kamzi akapiga makelele pale. Walifurahi sana na Monica wake. Monica alifurahi sana kwa sababu tu rafiki yake amemuelewa pia. Kweli bana, Monica ikabidi aondoke. Akakutana na mmiliki wa hiyo sehemu na nini. Je, una uzoefu wowote? Ndiyo ma, nimekuwa nikishona tangu nikiwa na miaka 13. Pia nina duka la ushonaji. Ni duka dogo tu ambalo mimi nalimiliki. Nategemea mbeleni huko naweza kuwa sehemu kubwa zaidi. Yule mama akampongeza Monica. Basi wewe huwezi kuanza kwenye daraja la chini kabisa. Kwa kuwa uko vizuri, unapaswa uanze ngazi za juu. Monica akashukuru tu. Basi Monica akawa amesajiliwa aisee.
Huku nyumbani sasa ilikuwa imefika muda wa chakula nakwambia. Kumbuka tu baba Monica anaumwa kinyama ise. Ni vile tu hakuna pesa za kumpeleka hospitalini, lakini hakupaswa kuwa hapa kabisa kwa hali yake. Kila mtu akaanza kula na mke wake nakwambia. Kwani hii ni nyama au samaki? Mama alimkata jicho ule binti. Kwa nini kiasi gani ambacho unachangia hapa nyumbani mpaka unauliza kuwa hii ni samaki au ni nyama? Unachangia kiasi gani nakuuliza? Wewe naye kila siku unalalamika tu eh? Ninalalamika kila wakati. Kwani napaswa kuchangia kitu chochote kwenye hii familia? Babu zungumza. Lakini jicho liko kwa mama mkwe aise. Mzee yeye hakutaka kula kabisa. Akasimama kisha akaelekea ndani. Baadaye Bobo akaja kuzungumza na mama yake. Akasema nafikiri tunapaswa kumpeleka baba hospitali. Kwani ana tatizo gani? Yeye anahitaji kupumzika tu. Hiyo hali inatosha kwake. Afu unazungumza kuhusu hospitalini. Unayo pesa kwani? Hata tukisema tukutikise hapo, kuna kitu chochote kitadondoka kutoka mifukoni kwako? Kwa ufupi tu, mama hana mpango kabisa wa kumpeleka mzee hospitalini. Monica aliendelea kuzingatia jambo ambalo liko mbele yake kwa sasa. Aliendelea kusoma kama kawaida. Nia yake anahitaji aongeze maarifa ili aweze kuwa mkubwa zaidi. Leo tena mzee akasema sijisikii vizuri kabisa mke wangu. Ninatapika mno, pia ninatoka damu. Unamaanisha nini kutoka kwa damu? Umeanza tena eh? Unaijua hali ya hii familia kwa sasa. Na mara nyingi huwa nakuonya acha kutumia vitu vyenye sukari nyingi, lakini huu unisikilizi. Haya, tazama vinavyokufanya sasa. Mwenzenu ameona ndio muda sahihi wa kumsimanga mwenzake. Mzee akasimama tu ili aondoke. Ghafla si akaanguka, mzee akaangukia kichwa kabisa. Ikabidi tu amsaidie. Huku kwa Monica, yeye na shule tu, amekomaa ameishikilia shule vizuri sana. Na leo alikuwa anatengeneza nguo yake hapa. Monica, hii umetengeneza wewe? Akasema ndiyo. Mama akaitazama, akaipenda sana ise. Akauliza tena, na hii pia umetengeneza wewe peke yako? Akasema ndiyo. Umaliziaji wake umekuwa bora sana. Muundo wake uko vizuri sana pia. Mtindo wake sasa. Hapo ndo sitaki kuongea. Una kipaji kikubwa sana Monica. Monica ikabidi ashukuru tu. Unajua nilikuwa nakutazama tangu mwanzo wa hii programu eh? Unayo talanta kubwa sana Monica. Mama akataka amueleze kitu kikubwa zaidi. Kuna shule ya design huko Paris. Monica akashtuka kwanza. He? Huyu bi mkubwa anaongea nini? Shirika letu linashirikiana na mataifa mengine tofauti tofauti kwenye taasisi ya mitindo. Ni taasisi ya mitindo huko Paris ambapo kuna tuzo ambazo zinatolewa kwa wanafunzi bora kila mwaka. Ningependa utume maombi Monica. Monica kaona na hii siwe ndoto kama alivyoota mwanzo. Mama akamwambia usijali kabisa, nitakusaidia kufanya maombi sawa eh? Haya bana, ngoja tutazame. Huko hospitali walipewa majibu kuhusu mgonjwa wao aisee. Figo zake zimeferi. Mchiza akauliza, zimeferi vipi bi mkubwa? Figo zake zinafanya kazi chini ya asilimia 15 tu. Hii ina maana gani sasa? Maana yake figo zake haziwezi kuchuja uchafu kwa muda mrefu sasa. Na hii hatua ni mbaya sana kwake. Mama akauliza, haya tunapaswa kufanya nini sasa? Anatakiwa kuanza dialysis. Dialysis? Ndiyo, haya ni matibabu yatakayosaidia figo kufanya kazi kwa njia ambayo figo imeferi kuyafanya. Akauliza itagharimu bei gani? Ni naira 12,000 kwa session moja tu na anahitajika kufanya session 5 kila wiki. Sasa hii ikawa gharama kubwa sana kwao. Daktari akasema na hii ndio njia pekee itakayomfanya awe na afadhali kwa sasa, na mkichelewa tu hali yake itazidi kuwa mbaya kwa haraka mno. Kwanza ikabidi watoke ili wampigie Chika, huenda atawasaidia, licha ya kwamba Chika naye anamuuguza mume wake, si ndio eh? Mchiza akasema basi tumpigie dada Monica, unadhani mama anakubali sasa? Kwanza akampondea pale pale, sitaki kusikia hilo jina kwanza, sawa eh? Sitaki kabisa kusikia masikioni mwangu. Kama unaweza we mpigie tu, sawa eh? Ila siwezi ongea kuhusu hilo jambo. Akaona bora ampigie Chika tu. Dogo akatoka, mama akampigia Chika. Alipopiga na kueleza changamoto zote za mzee huku, Chika alichojibu sasa. Akasema hana pesa yeye. Unataka niende kuiba mama eh? Pascal huku hali yake ni mbaya sana. Sina pesa kabisa. Mama akasema naelewa, lakini mwanangu nisaidie hata kidogo tu, tusaidie. Chika kuelewa kabisa na akang'ania tu kuwa yeye hana pesa hata kidogo. Kwa hiyo msaada kwake ikawa ni ndoto tu. Kama kesho yake Monica akaletewa taarifa, akaambiwa kuwa babake ni mgonjwa sana, pia hali yake haiko vizuri hata kidogo. Monica ikabidi kwa haraka sana aje kumwangalia baba yake na kwambia. Mzee akasema sikutegemea kama utakuja hapa. Kwa nini unasema hivyo? Wewe bado ni baba yangu, ninakupenda pia. Mara ngapi mama yake asiingie pale? Monica kwa heshima akasimama kisha akamsalimia mama yake. Mama akaanza tena mavurugu. Huyu ni wewe kweli? Nilijua kwa sasa utakuwa mwanamke tajiri. Nilijua umeshaanza kuvaa yale mawigi makubwa ambayo yanafika mpaka huku chini. Angalia bado una nywele zako za asili sasa, eh? Nikajua majukumu ya hii familia yalikuwa yanakufanya usifanikiwe. Vipi sasa hali yako kwa sasa eh? Umenunua gari kwani? Mzee kabidi amuite Monica. Mzee akasema nina furaha sana mwanangu kukuona hapa. Nafurahi pia kukuona baba. Mama akaguna kwanza. Ifanye hiyo furaha izalishe pesa. Ifanye hiyo furaha izalishe pesa nakwambia. Kisha akamweleza matibabu yanahitajika kwa mzee wake na gharama zote. Monica akafungua pochi akatoa pesa, kisha akamkabidhi mama yake akisema kuwa hiyo ndio pesa alionayo.
Akamtazama, hii pesa haitoshi hata kidogo, haitotosha kwa kitu chochote Monica, lakini hii pesa ndo nilionayo, sina nyingine zaidi. Mama akapokea tu hivyo hivyo kisha akaondoka. Mzee akasema, usimjali mama yako hata kidogo eh. Mungu akubariki sana Monica, umefanya vizuri kwa uwezo wako. Mzee ana moyo wa kushukuru sana, tofauti kabisa na bi mkubwa. Leo Monica akaambiwa na Kamsi kwamba kwa nini usiwasaidie ukiwa mbali nao, tuma utakachokuwa unaweza kutuma. Hivi unajua ni babangu tunayemwongelea hapa, hajawahi kuwa mbaya kwangu. Unataka nitume pesa tu kisha nimwache peke yake? Wakati huko anateseka, anapigania maisha yake. Simaanishi unapaswa kumpuuza, ninachomaanisha ni kwamba nataka ujilinde vyema wewe mwenyewe. Kamsi akasema, ukirudi huko watakumaliza kabisa, watakukausha kabisa Monica. Hawa watu ni familia yangu. Da! Lakini huenda Monica bado anatumaini kuwa familia yake itabadilika. Basi bwana, Monica akaja nyumbani kuongea na mama yake, angalau wajue wanafanya nini ili waweze kumuuguza baba yake. Tunapaswa kuwa na mpango, sio wa leo tu sio wa wiki, mpango mkubwa zaidi wa siku za mbele hapo. Siwezi kulipa hizi pesa peke yangu. Kwa hiyo unataka nifanye nini mimi? Nijiue au? Nitatoa pesa wapi Monica? Huu ugonjwa ni mkubwa, hizo pesa nitazitoa wapi mimi? Monica, abeg, leave me bana, eh? Hebu niache tu. Sihitaji kufa mimi, sina hizo pesa kabisa. Mama akasimama kisha akaondoka. Hii ni mbaya ise, kumaanisha sasa huu mzigo wote ni wa Monica kwa sasa. Bobo alikuja kwa dada yake tena, akamwomba msamaha mno kwa kila kitu alichowahi kukifanya, matusi, dharau, yote alikiri pale kwa dada yake. Monica akamuinua akampeleka ndani kisha akaanza kuongea. Mchizi aliletwa na mambo mengi sana, sio msamaha tu. Akasema nimefikiria kuanzisha kitu kama biashara hivi. Monica akasema biashara gani hiyo? Vifaa vya simu, chaja za simu, makava ya simu. Yupo mtu ambaye atakuwa ananiuzia hivyo vitu kwa bei nzuri tu. Lakini amesema napaswa kulipa hata nusu ya gharama ya huo mzigo. Kama kiasi gani hivi? Na hela 600,000 dada. Hii ni mbaya sana. Ah, sikia. Lakini hata na hela 300,000 tu kwanza, nyingine nitajua hapo mbele nitafanyaje. Monica akasema kwa sasa nashughulikia matibabu ya mzee. Hiyo pesa mimi sina kabisa. Bobo alimbembeleza sana dada yake, alipiga magoti akimuomba sana ise. Nimechoka, nimechoka kuonekana mwanaume suruali dada, eh? Nisaidie, unaweza ukanisaidia katika hili. Kama mnavyojua, Monica ameumbiwa huruma sana. Akamwahidi kuwa ndani ya wiki mbili hizi zijazo atampatia 150,000 tu, kwa sasa hana hiyo pesa yote. Bobo alimbariki dada yake sana na nini pale na akamwambia nitakurejeshea hiyo pesa. Hapana, haina haja ya kunirudishia bana, sawa eh? Basi Bobo akamshukuru sana dada yake na kwambia, wakati wa kutengeneza mavazi haufanyi tu kwa ajili ya kutengeneza, unasimulia hadithi inayopaswa kuwa ya kipekee mno, isiyo na wakati, kitu ambacho hakuna yeyote ambaye anaweza kuiga. Akaulizwa hadithi yako ni ipi? Monica akasema nguvu. Utambulisho, kushikilia kila kitu kwa pamoja wakati vyote vikiwa vinaanguka. Hiyo nzuri, zungumza kwenye amani yako sasa, pambana, fanya riziki, utofauti, tafuta mvuto, acha kitambaa kizungumze, na wanapokiona tu basi wakuhisi wewe kabisa Monica. Monica alijibu vizuri mno, na huu mama anazidi kumpenda Monica siku baada ya siku. Baadaye Monica akaja kwa baba yake, haupasi kuwa na wasiwasi juu yangu, nisikilize, nahitaji wewe uwe makini sana na ndoto zako, focus na maisha yako kwa sasa. Haina maana hiyo baba, nahitaji wewe utoke hapa kitandani kwa sasa. Mzee akasema, mimi na mamako tumekufurisha maisha yako kabisa, tumeruhusu ujitoe vya kutosha sana. Mzee akaomba msamaha pale na nini, basi ikawa namna hiyo. Bobo alifanikiwa kufungua kiofisi chake na nini, yuko sambamba na mke wake aise, kila hatua yuko na mke wake. Monica si akafika pale akashangaa kwa nini wameweka pembeni ya duka lake. Haya, hiyo sio shida, mnachukua mpaka mezangu ambayo ninafanyia kazi. Haya, mimi nitumie nini sasa? Ehe, si nilikwambia atajibu hivyo. Hey, Monica mbona atakoma awamu hii? Bora ungeniomba, ulipaswa kuuliza kwanza. Mchizi akaomba msamaha pale na nini. Bobo, kwa nini unaomba samahani? Monica akawaka kinoma ise. Aliona kama wameanza kumpanda kichwani mzee. Aliwaonya tu kisha akawaambia warudishe meza yake. Okay, baadaye yale maneno ya bosi wa Monica yalifanya kazi na kwambia, yakaleta matokeo ya hili vazi. Tengeneza kitu cha kipekee ambacho wakikiona tu basi wanakuhisi wewe Monica. Hakuna anayeweza kuiga kabisa. Hadithi yako ni ipi sasa? Akasema nguvu, utambulisho, kushikilia kila kitu wakati vingine vikiwa vinaanguka. Haya ni maneno ambayo Monica alikuwa anaulizwa na hapa ndio alikuwa anarudia rudia ese. Huyu mama alikuja kutazama lile vazi ambalo Monica alikuwa amelitengeneza. Unadhani mama alichoka kulitazama hata kidogo? Monica amefanya vyema sana ese. Alistahili kila kitu hapa. Mama akasema hili sio vazi tu, ni ishara ya ukoo, utamaduni, uzuri usio na wakati. Basi Monica alikuwa ametengeneza kitu ambacho asingejua kama mama atakipenda hivi, kitu ambacho kilikuwa bora sana, na hii ndiyo sanaa halisi. Monica alipongezwa sana ise. Sasa Monica akaja kumpa taarifa baba yake ise, akamwambia baba, naenda Paris. Monica amepata ile nafasi bana. Unaenda wapi Monica? Unataka kwenda Paris? Kwa nini unampa wasiwasi baba yako wewe? Kwa nini umpe wasiwasi na hizi taarifa zako mbaya? Hujui kama ni taarifa mbaya hizo? Unataka kwenda Paris? Unataka kuniachia babako na hali hii kweli?
Haya, kitu gani kinakufanya usafiri wewe? Au kwa sababu mdogo wako yeye alisafiri pia, si ndio? Unadhani sikufahamu mimi Monica? Mimi ni mama yako. Na kuelewa una wivu sana wewe. Ndio maana unataka kuniachia huyu mgonjwa, si ndio? Mama aliongea mengi sana isee. Haya, ngoja tuone utaenda wapi. Ngoja tuone utaelekea wapi sasa. Mzee akasema mwache apambanie ndoto zake bana eh? Ndoto gani? Kwa umri gani alionao sasa? Ana miaka zaidi ya 30 huyo. Hiyo ni ndoto kweli au anajifanya tu anaota ndoto? Monica alijisikia vibaya sana nakwambia. Basi tuachane na huko. Leo mama akawa anaongea na Chika. Akauliza Pascal anaendeleaje? Hakuna kilichobadilika mama. Imebidi tulazimike kufanya upasuaji tu. Hakuna namna. Akamwambia usijali binti yangu. Mungu atamsaidia atapona. Ninasali kwa ajili yenu, sawa eh? Mama akamsihi mtoto wake tu awe na uvumilivu na nini. Inavyoonekana Pascal anaumwa sana eh? Haya, wakamaliza kuongea. Huku Bobo anaendelea kukiwasha tu yeye na biashara yake. Eh bana, anapambana si ndio eh? Angalau aingize pesa moja mbili tatu akiwa hapa. Sasa pale pale kuna gari ikasimama. Akashuka mke wake ise. Ah, cheki Sharoni alivyobadilika mzee. Mchizi akasogea akamuuliza, huyu mwanaume ni nani? Akasema ni rafiki yake tu. Rafiki gani? We ni mpuzi eh? Nimesema ni rafiki yangu. He, mchizi akapaniki pale pale. Sharoni akaanza madharau ese. Bobo hakuwa na muda wa kupoteza, alimkunja. Ikabidi watu waingilie kwanza. Ah, pale pale Sharon akajisikia mauchungu mzee. Achaanze kupiga kelele barabarani. Chapu ikabidi wamkimbize hospitalini. Daktari akasema tunahitaji kufanya kazi kwa umakini sasa, na anakaribia kujifungua, lakini Sharon inabidi ajifungue kwa operation kwa sababu kuna damu nyingi sana zimevujia kwa ndani. Haya, gharama zake zikoje sasa? Akasema kama na hela 600,000 hivi. Bobo alichoka mzee. Sina hiyo pesa madam, sina hiyo pesa daktari eh? Tunapaswa kufanya sasa, tukichelewa tunaweza kumpoteza mama pamoja na mtoto. Daktari akaondoka, mchizi akamgeukia dada yake akaanza kuomba sana. Akamwomba msaidie tu pesa, yeye hawezi kulipia hiyo pesa. Huyu Monica anakoelekea sasa wanataka wamtoe hadi ngozi, si ndio eh? Monica hakuwa na namna, akamwambia tu nitalipa hiyo pesa, hakuna tatizo. Lakini yeye mwenyewe ameshachanganyikiwa ise. Baadaye kidogo daktari akaja. Kabla hajasema kitu Bobo akakata moto. Ikabidi waanze kumpepea sasa. Mke wake amejifungua mtoto wa kike ni mzuri tu. Sasa yeye ana shida gani mpaka anazimia? Ah, dokta, ni mtoto wa kike. Mchizi akafurahi mno kisha akaamka. Ah, kumbe mchizi alikuwa ni mzima eh? Basi kwao ikawa ni furaha sana ise, shangwe kinyama. Kila mtu alimkumbatia mwenzake. Monica ikabidi aende kumpa taarifa babake kwamba mke wa Bobo amejifungua mtoto wa kike. Alipoingia ndani sasa, kitu alichokutana nacho kwanza ukimya ulikuwa umetawala. Tumefanya tulivyoweza, lakini amefariki. Unadhani Monica alikubali sasa? Akasema mwamsheni bana eh? Nimesema mwamsheni, huyo bado ni mzima. Monica alilia kwa uchungu sana ise. Lakini hiyo haiwezi kusaidia tena. Ndio hivyo, mzee ameshatangulia mbele za haki ise. Na ni bora tu amepumzika, maana matatizo kwenye hii familia yalikuwa ni mengi sana ise. Kwa siku chache baadaye Monica ilibidi aje huku chuoni kwa madamu wake. Madamu akamwambia umepata scholarship. Monica alifurahi sana ise. Ndani ya wiki 6 hizi utaondoka kwenda Paris. Akauliza wiki 6? Ndiyo, kwani kuna tatizo gani? Monica kwa uchungu sana akasema babake amefariki na bado hawajapanga tarehe za mazishi. Mama ikabidi ampe pole sana Monica juu ya msiba wake. Lakini hii ni kwa ajili ya ndoto yako, ni maisha yako haya. Ulifanya kazi kwa bidii kwa ajili ya baba yako. Natumaini hata baba yako alitegemea hili swala kubwa kwako. Mama alimfariji sana Monica pale na nini. Siku zikapita bana. Kabla ya mazishi, Monica alienda kwa wazee wa ukoo huko kijijini, na sasa amerejesha taarifa kuhusu taarifa za wazee. Wamepunguza gharama za mazishi mpaka milioni 3. Wote wakageuza vichwa mzee, kumaanisha hawataki kujishughulisha na hichi kitu. Na pia wamekubali kutusaidia milioni 1, tunapaswa kulipa hiyo milioni 2 iliyobakia. Na wote hapa tunapaswa kuchangia. Mama mapema sana kutaka ngojera akajitoa. Hiyo pesa nitaitoa wapi mimi eh? Tangu uondoke mimi nilibaki nabeba majukumu ya hii familia nzima. Kwa hiyo mama akasema yeye kwa sasa hana pesa hata kidogo na hatochangia hata 100. Haya, tuje kwa Bobo sasa. Unajua hali yangu dada eh? Ndo kwanza nimeanza biashara yangu na mke wangu sasa amejifungua. Hapa bado najaribu kumtafutia hata chakula tu angalau. Mimi hiyo pesa sina kwa sasa. Vipi kuhusu Chika? Chika na mume wake pia wako kwenye matatizo. Kwa sasa wanaonekana hawana pesa kabisa. Mume wake Chika bado anaumwa sana na anasumbuliwa na moyo kwa kipindi kirefu sana. Kwa hiyo kiufupi tu hana pesa pia. Monica kauliza, vipi sasa? Baba tutamzika kwa namna gani? Sharoni kwanza akanyanyuka, ngoja nikamwangalie mwanangu, akaondoka zake. Kwa hiyo jamani, tunamzikaje baba? Dada, unaweza kufanya tu wewe. Una majukumu kwa sasa na biashara yako iko vizuri mno. Aisee, Monica amini kitu ambacho kinaendelea kuongelewa pale. Monica ikabidi akumbuke babake alimwambia tu focus na maisha yako, pambania biashara zako. Nimelipa matibabu ya mzee kila wiki, nimelipa bili za hospitalini, nimelipa paka bili za mochwari, nimebeba mwili wa mzee mpaka huko kijijini kwa sababu nyie hamkutaka kujishughulisha na hichi kitu, na mmekaa tu hapa hamjafanya jambo lolote, na mnaamini kabisa Monica atakuja kufanya, si ndio eh? Hapana, hii kwa sasa sitofanya. Hamthamini kitu chochote kile. Monica, mkaa kimya bana eh? Mtu akisikia huko anaweza kafikiri kwamba umejenga hii nyumba yote.
Kwanza akamtia mkofi, ghafla naye akalambwa mkofi mzee. Tena amepigwa na mdogo wake. Akakumbuka dogo alivyokuja pale dukani kuomba msaada na nini, alimnyenyekea sana na akaomba hiyo pesa atairudisha. Akakumbuka alilipa bili zote za hospitali kwa ajili ya mke wake kujifungua, lakini kwa leo anaambulia makofi tu. Monica akaona hawa watanitoa roho, wataniua kabisa. Akaamua zake aondoke. Da, ila inasikitisha mzee. Usiombe hichi kitu kikakukuta ndugu mtazamaji. Basi bwana, siku zilienda, duka la Monica likafungwa. Bobo alipofika akakuta limefungwa kabisa. Hakuwa anaelewa na hakuwa na taarifa. Akajaribu kuuliza baadhi ya watu, Monica ameondoka, kwani hajakwambia wewe? Yule si dada yako kwani? Mchizi akaondoka zake. Basi Bobo alichoka sana ise. Leo mama akapigiwa simu na Chika. Akaanza yale yale maneno yake kabla hata hajamsikiliza mwanae. Yaani Chika, kinachoendelea huku nyumbani sijawahi kuona katika maisha yangu yote. Yule dada yako amefungua mdomo wake kwa mamlaka yote. Anasema hatuchangia hata mia kwa ajili ya mazishi ya baba yako. Monica amebadilika sana isee. Yaani amekuwa kama shetani nakwambia. Mama akajimaliza sana pale kwenye maongezi. Akaona Chika mbona yuko kimya kwa muda mrefu sana? Mbona uongei Chika, kuna shida? Chika akasema Paskari amefariki. Ah, hey. Alipiga makelele mzee, piga mayowe ya kutosha. Nguo mpaka zikatupwa nakwambia. Sasa itakuwaje? Mama akalia sana isee. Lakini kwa upande wa pili huku tunaona kuna mndege mkubwa unatua mzee. Wow, bonga la ndege. Okay, tuachane na huko. Tunatupwa miaka miwili mbele. Maisha yamebadilika mzee. Maisha ni magumu kishenzi hapa. Mtoto wa Bobo ameshakuwa tayari na huyu mtoto jina lake anaitwa Ebube. Mama anapambana na mjukuu wake tu. Hata Chika ilibidi arudi nyumbani kwa sasa. Maisha yamekuwa magumu sana isee. Chika analala amelewa, pia anaamka amelewa. Hafanyi kazi yoyote, anashinda nyumbani tu. Leo tena kikanuka mzee. Mama anajaribu kumzuia Sharon, yeye anataka tu kutoka. Haya, mwisho wa siku mama akaanguka. Si nilikwambia lakini utaanguka wewe. Mama ameanguka chini na Sharon anataka zake kuondoka. Sharon akabaki na msimamo wake tu, yeye anatoka. Mama akabaki anarusha maneno mabaya tu. Mungu atakuadhibu wewe. Sharon huyo ndo kwanza anachekelea, akaondoka zake. Mama akabaki anamuita mwanae, Chika, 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 my Lego. Lakini Chika umekaa tu hapo unatazama mama yako anavyoangushwa, si ndio? Jamani, kumbe Chika alikuwa tu hapo anamtazama mama yake, ametulia zake tu. Yeye mwenyewe ana matatizo, matatizo alionayo yanamtosha bana, eh? Lile tatizo la mguu halikumwacha mama isee. Mguu ukaanza kumuuma serious. Bobo akaja. Mama, tatizo ni nini? Mama akamuomba tu ampeleke hospitali kwa sasa mguu wake unamsumbua mno. Kweli bana, Bobo akajitahidi pale hivyo hivyo, ikabidi ampeleke mamake hospitali. Wakapewa majibu yao, una matatizo mawili, lakini tatizo kubwa ni shinikizo la damu. Mchiza akauliza kama hii ni hatari sana au ni kawaida tu. Hali zote ni muhimu tu, lakini sio lazima sana ziondoke. Tunaweza kumshughulikia kwa dawa tu za kawaida na mabadiliko ya mtindo wa maisha. Ah, wakaona hii ni afadhali mzee, maana ingekuwa mambo tena sijui operation ingekuwa ni hatari zaidi kwao. Bi mkubwa aliendelea tu kupambana, bado mguu wake unauma hivyo hivyo, anapambana na mtoto yuko mgongoni nakwambia. Wenyewe akiwa hapa hawaelewi kumbe Sharon ameshachukua maamuzi ya kuondoka mzee. Amekusanya mabegi yake na anataka kuondoka. Mama akamuuliza, unataka kwenda wapi wewe? Ninaondoka mazima, ninaondoka kwenye nyumba hii ya mikosi, nyumba yenye bahati mbaya. Akasisitiza kuwa yeye anaondoka tu. Umebeba mizigo unasema unaondoka. Vipi kuhusu Ebube? Wewe si uko hapa utamwangalia, kwani wewe si bibi yake? Na huyo babake mvivu atamsimamia yeye. Sijawahi ona mwanaume mvivu kama yule. Hawezi hata kumhudumia mke wake. Jamani. Sharoni, sijawahi kukusikia hapo kabla ukizungumza hivi. Unamwacha mtoto wako kwa mzee kama mimi. Hata hivyo mguu wangu bado unaniuma sana, hauko sawa. Sharoni kwanza ndo huyo, hata hawajali. Bi mkubwa alilalamika sana ise. Mpaka kaka toto ikabidi kashangae kwanza. Hey, mama anaondoka. Hii nyumba kila siku inajawa na majanga ise. Haya, leo tena. Chika, naomba unisaidie kumuogesha Ebube. Tangu lini nimekuwa wa kuogesha watoto? Siwezi fanya kazi kama hiyo. Kwani nafanania kuogesha mtoto? Chika, nisaidie tu. Unajua mguu wangu bado unauma sana eh? Hayo sio majukumu yangu, sio jukumu langu kabisa. Mama, mtunze mjukuu wako, sawa eh? Chika, hiyo tabia yako haitokupeleka mahali popote. Haitokusaidia kitu chochote kamwe. Nilijifunza kutoka kwako. Yaani ni kama mama, kama mtoto tu. Dharau kibao mno aisee. Bobo akauliza kama mke wake yuko ndani. Hayupo, ametoka tena. Bobo akafikiri kwamba ametoka kama kawaida, kumbe mtu amezeba mazima isee. Alipojaribu kupiga simu, simu haikuwa inapatikana kabisa. Lakini nilikwambia, amepaki vitu vyake vyote. Ukienda huko ndani hautakuta kitu hata kimoja. Hey, mchizi alishangaa mno. Na hii ilikuwa ni ajabu sana kwake. Mchizi kabidi ambebe mwanae tu na nini pale, hakuna namna. Okay, jijini Lagos tunaiona ndinga kali aisee, yani ni mithili ya gari ya Hamisa Mobetto. Na hizi hapa ni rangi tu zimetofautiana. Hii ni G-Wagon, si ndio eh? Mlango ukafunguliwa, akashuka binti mrembo sana, ni Monica. Maisha yamebadilika kwake kwa sasa. Akaja ndani huku nakwambia, kwa sasa Monica anamiliki vitu vingi mno. Hichi kiwanda chote cha nguo ni cha kwake. Monica akaanza kuzunguka huku na kule tu, anakagua wanafunzi wake. Watu wako bize mzee, yani watu wako bize na kazi nakwambia.
Na hapo kwenye comment tuambie unajisikiaje kumuona Monica kwenye hali kama hii? Bila shaka ni nzuri eh? Monica alimaliza kukagua akamtakia kazi njema msimamizi wake kisha akaondoka. Kwanza akaja kusimama huku juu kabisa akitazama sehemu yake yote ambayo yeye anaimiliki. Ni raha kumiliki vitu vizuri jamani eh? Ni sehemu ambayo alikuwa anaiota kila siku. Mpaka hapo nadhani hata wewe utakuwa na majibu kuwa bado hujachelewa wala huchelewi kuyafikia mafanikio yako. Ni vile tu njia uliopo saizi ndio njia sahihi ambayo unapaswa upite wewe. Acha kujilinganisha na watu wengine bana, si ndio eh? Tuendelee kupambana tu. Baadaye Monica akaja nyumbani kwake sasa. Kwanza hapo nje zipo gari kama zote nakwambia. Kuna mchizi alikuja kumpokea, akafungua mlango, mchizi anaitwa Neto. Wakatia ishara ya upendo na nini, huyu mwamba ndo mpenzi wake kabisa. Ikabidi waingie ndani kwanza. Lakini hujaniambia kipi kinaendelea huko kiwandani kwako? Akasema mambo yako vizuri sana, yaani kila kitu kiko sawa. Mchizi akamwambia najivunia sana we Monica. Kwa sasa Monica anao furaha mno, tofauti na kule mwanzo. Kwanza anaye mchizi ambaye anampatia furaha, anampenda sana, hayuko karibu na wale ambao walikuwa wanamuumiza kwa kipindi kirefu sana. Huku kwake ni amani tu. Jioni ya leo Kamsi pia alikuja kumuona rafiki yake. Ameletewa zawadi za kutosha mzee. Yaani nakwambia ni nyingi vibaya mno. Kwanza zikaanza kumzidia. Mara nywele ya kisasa, mapafyumu yenye bei mithili ya mishahara ya watu hapa. Kamsi alimshukuru sana rafiki yake kwa kila kitu ambacho amemfanyia. Amemfanyia vitu vingi sana, pesa alizokuwa anatumiwa, kufunguliwa saluni yake. Monica akasema ni kitu kidogo ambacho nimeweza kukifanya kwa rafiki yangu wa karibu. Ikabidi waifurahie hiyo furaha ambayo yuko kwa sasa. Sikia, hivi mume wako anaye rafiki? Kamsi akataka naye ajaribu bahati yake na nini? Wapo lakini wanaongea Kifaransa. Vipi wewe utaweza mwenzangu? Kwake hii ikawa ngumu aisee. Sasa huku walikuwa wamekaribia kufunga ndoa. Monica hakutaka kabisa familia yake ihusishwe kwenye hili. Hakutaka hata wawepo kabisa kwenye sherehe. Hawa jamaa wakaanza kumsisitiza sana na kumuomba sana akubali tu, itakuwa ni vyema sana kama atawasamehe. Msamaha sio kwa ajili yao, ni kwa ajili yako Monica. Lakini hata hivyo tunabidi tutambue kwamba hii ni ngumu sana kwa Monica, si ndio? Akamwambia uelewe walinifanyia nini mimi. Walitenda kama sio mtu wa familia yao. Ni kweli haukustahili walichokifanya kwako. Lakini jitazame sasa, unastawi, unashinda. Mungu alijitokeza kwako kwa wakati ambao ni muhimu sasa. Hawa jamaa walimshauri sana Monica kwa muda mrefu sana, lakini Monica ikabidi tu akubali. Hata kama ingekuwa ni mimi, hii ingekuwa ni ngumu sana kwangu. Eti au wewe ndugu mtazamaji, wewe ungefanya nini hapo? Niambie kwenye comment hapo. Kama tunavyojua Monica ameombewa huruma sana ise, alikuja mpaka nyumbani kwao. Hali aliyoikuta hapa nyumbani haikuwa nzuri hata kidogo. Hata wao pia walivyomwangalia walishangaa mno. Bobo, mama, Chika hawakuamini aisee. Monica alipomwona Ebube, hapo ndipo akili yake ikashtuka sasa. Chapo akaenda kumbeba mtoto. Mtoto amechakaa kwanza, yuko ovyo sana aisee. Na sijui kama mpaka sasa hivi umejifunza kitu ndugu mtazamaji. Baadaye ikabidi watambulishane. Huyu ni Neto, huyu ni mchumba wangu. Hebu muangalieni mama Monica sasa. Moni, umesema nini? Mchumba akapiga mayowe kishenzi. Huyu mama jamani anajua kuigiza kishenzi nakwambia. Si mnamuona eh? Haleluya. Kwanza ikabidi aanze na kuimba pale. The Lord has done finally, finally, finally. The Lord has done. Yeah. Usingekuwa huu mguu ningeruka na kuambia ningeruka sana ise, ningecheza mno. Nilijua tu mwanangu utafanya nijivunie sana wewe. Nilijua tu Monica atamfanya mama yake ajivunie yeye siku zote. Na mchumba wako ndo huyu. Ni handsome sana jamani. Kijana wangu, habari yako? Huyu mama nyie, mimi kwa kweli amenishinda tabia kabisa. Mchiza akasema tumekuja kualika kwenye harusi yetu. Kwanza akacheka. Unaanzaje kumwalika mama wa bibi harusi bana? Hii ni sherehe yangu eh? Na mimi ndio natakiwa nipange kila kitu. Na mimi ndio mama harusi sasa. Bobo, nifuatie karatasi sawa eh? Nataka niandike orodha ya vitu vyote ambavyo vinahitajika. Huyu unayemuoa hapa ni binti yangu. Monica ni mtoto wangu wa kwanza. Monica akasema haina haja mama. Tulienda kuwaona wazee wa hii familia huko kijijini. Kila kitu kimelipwa huko. Unadhani mama aliamini sasa? Eti akaanza kulia. Mama akatia machozi mengi aisee. Kweli ubinadamu kazi nakwambia. Mama baada ya kulia kwa muda mwingi sana machozi yanambubujika kishenzi. Mama kaibariki ile ndoa, akashusha baraka zote huku chozi linamtoka mzee. Akawatakia heri kwenye ndoa yao, wapate watoto wengi wazuri na nini. Basi ikawa hivyo, mama alikubali kishingo upande tu. Hey, ndoa tunayo na bado tunatamba nayo. Monica ameolewa. Si kuna watu walikuwa wanasema kwamba umri wake ni mkubwa sana, kuolewa kwake itakuwa changamoto. Ila Monica ameolewa tena kwa heshima kubwa aisee. Haya, kwa sasa ngoja nikuache ukaitazame hii sherehe ya Monica. Mimi naitwa Dolphin na hii ni JP Movie. Acha comment hapo chini, umependa nini humu kwenye hii kazi? Bye, tukutane wakati mwingine.